It's beyond. Papa, Papa, Papa.
Upendo wa kweli upimo kwenye dhiki, na ninao hukuniacha hata nilipopungukiwa.
Na Fadhili, kwa sasa umefikisha nyimbo ngapi au ndio tunaelekea kwenye album nyingine?
I say Sister Bahati, sasa hivi na nyimbo nyingi kidogo. Unajua kuna kipindi nishapoteza package nzima ya nyimbo zangu kwenye hard disk.
Ndio.
Hasa nikaanza kuzitafuta moja moja, lakini namshukuru Mungu nilipofika sasa hivi ni kiwango kipo kidogo, nyimbo kadhaa hivi nimepata. Kwa nyimbo 20 hivi, 10 na kitu nazo. Yeah. Kwa sababu mwanzoni nilikuwa na nyimbo 50 na kuendelea.
Kwa hiyo ni hapo ukiziona.
Wakati niko Tabata huko naelekea studio, nikawa nimesinzia kwenye kiti cha gari. Sasa mwisho wa siku nikajikuta ile hard disk imedondoka, alafu bila kujua. Kwa hiyo nashuka hivi maeneo ya Mbezi pale Makonde, na search mfukoni sina hard disk. Kumbe nikawa nishaipoteza mule. Yaani nilikuwa na package nzima nyimbo zangu. Kwa hiyo nikaanza kutafuta tena moja moja hapa na pale. Yeah.
Pole.
Asante.
Kwa hiyo umefanikiwa, zimerejea rejea.
Ya, moja moja tu kutoka huko na kule, nyingine nimeanza kurekodi tu kipindi cha mwezi wangapi hapa. Yeah.
Pole.
Asante.
Na tukizungumzia album, una mpango gani au unaona bora moja moja kuliko album?
Yeah.
Kipi kinalipa?
Moja moja ni kwa upande wangu, lakini inaniweka sehemu fulani, kwa sababu mimi nataka niwe na style tu ambayo hii ni style ambayo mimi nimefikiria na kwa kwangu ni sawa. Japokuwa mwisho wa siku lazima je nizindue albamu, kwa sababu siwezi kuzindua sasa hivi albamu, ninatafuta watu ambao wanaweza kunishika mikono kwa sababu ya kuzindua albamu. Ila siwezi kuzindua tu albamu hivi hivi kama wanavyozindua watu wengine, waimbaji wenzangu wengine. Au wananishauri hivyo hivyo muda mwingine, bana Fadhili zindua tu, mbona mimi nimezindua juzi. Naambia hapana bana, nitazindua tu.
Zindua tu, yani ile ya kawaida yani. Afu unataka ufanye shughuli kubwa.
Naambia hapana bana. Hicho ndio ninachokitaka.
Yaani unataka mji usimame. Wakati maana pia nilikuwa nataka nikuulize, maana hata hivi corona tulivyoambiwa imeisha, yani watu unaona album zinazinduliwa kweli kweli.
Yeah. Yani kweli, ni kweli.
Ukigeuka huku uzinduzi, ukigeuka huku uzinduzi. Lakini pia wewe unaionaje hii? Maana waimbaji wengi sasa hivi wanazindua album, yani kila wiki kwa Jumapili unaweza kukuta watu ambao unawafahamu kwa mkoa mmoja, si chini ya 5, 6, 7, wote wanazindua album.
Yeah.
Kwamba huduma zinakuwa, ama mtu anaona ngoja nizindue na mimi nipate chochote kitu nirejeshe kile ambacho nilikitumia katika kutengeneza album, ama ni nini haswa wewe unachokiona kwa mtazamo wako?
Yeah. Kwa mtazamo wangu huduma inakuwa. Yeah, huduma inakuwa. Yaani ukiona albamu inazinduliwa wiki hii, watu wanazindua albamu wa 3, wa 4, wa 5, 6. Muziki wa injili unakuwa sana. Na Mungu anafanya katika hilo. Zamani haikuwa hivyo. Zamani ulikuwa unasikia mwimbaji mmoja kazindua albamu miezi mitatu, unajua kusikia mwingine tena. Lakini sasa hivi vijana wanafanya kiasi, wana improve. Yeah. Yaani baada ya wiki unakuta kijana anakuwa, bro, unazindua albamu wiki ijayo. Wewe unapata message hata 3, 4, watu wanazindua albamu.
Mpaka unashindwa kujigawa.
Tutakuwepo bana.
Lakini sasa hauoni kwamba inakuwa ni kama vile kawaida, yani watu wanakuwa anazindua, anazindua. Yani ile nguvu ya uzinduzi kama vile inakuwa imepungua.
Yeah. Ya, upande mwingine nguvu inakuwa imepungua, yani kunakuwa kuna inawajengea watu kwamba mazoea. Muziki wa injili umekuwa wa mazoea, yani mtu anaamua kufanya kwa sababu gospel wanazindua kila siku. Kwa hiyo kwa upande mwingine inakuwa inalegeza mishipa ya muziki wa injili kwa kufikiria. Kwa sababu mtu mwingine anakuwa ameshazoea style ya muziki wa injili.
Ndio.
Ya kwamba muziki wa gospel bana unazinduliwa kila, yani album kila wiki, kila iko hivyo. Lakini kwa sababu muziki wa injili hauna ushindani, tunafanya tu kwa sababu Mungu ametuweka kufanya hivyo kwa upande wa gospel. Yeah, sisi sio secure zile kwamba tunashindana, hapana. Kwa watu wanaruhusiwa kuzindua tu, yani hata kama ni kila siku acha wazindue tu.
Asubuhi, mchana, jioni wazindue tu.
Acha wazindue tu.
Chuma kashasema. Basi sawa.
Nito ni mwanamuziki wa muziki ya kidunia, secure hivi.
Ila mimi nafikiri watajiuliza kwa nini nimefanya hivyo kwa sababu
Ndio na mimi nilikuwa nataka nije humo humo kwamba kwa nini Nito lakini sio mtu mwingine, sio Paul Lucas, sio Daniel Mwanza, sio Goodluck Gozbert, sio Paul Clement, sio Flora, Madam Flora, na kadhalika na wengine wengine.
yeah. Okay. Yeah.
Kwa nini Nito?
Nito ni rafiki yangu wa karibu, na pia wakati naifanya hiyo kazi alikuwa studio. Yaani tulishare idea. Sasa mimi nilichokitaka kwake sikutaka vile ambavyo anaishi, sijui sikutaka kuangalia mazingira yake, sikutaka kuangalia anafanya. Mimi tukiangalia kwake ni sauti pamoja na melody aliyokuwa nayo.
Sawa, ngoja tukausikilize kwa mara ya kwanza. Unausikiliza wimbo wa kwake Fadhili Chuma, amemshirikisha Nito, unaitwa Jina Lako, kwa mara ya kwanza kwenye spika za 92.9 AFM kwa tofauti. Huu hapa.
It's beyond. Papa, Papa, Papa.
Upendo wa kweli upimo kwenye dhiki, na ninao hukuniacha hata nilipopungukiwa. Acha waseme ukongo ni rafiki. Sitokuacha hata nikiwa na shida.
Lakini hiki kigoma mtu anacheza disco tosha. Hongera kwa kazi nzuri.
Yeah. Yeah, asante sana.
Soma tuna dakika, Chuma, tuna dakika moja kabla hatujaondoka.
Yeah. Yeah.
Una kipi cha kumwambia msikilizaji?
Aisee, nawapenda sana Dodoma. Watu wangu Dodoma, nawapenda sana. Tena mbarikiwe sana kwa sababu nyumbani mimi hapa mimi Dodoma ni nyumbani.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo si ndio maana kazi nafanya kule, nafanya huku, nafanya kule, nafanya huku. Kwa hapa ni nyumbani tu. Kwa hiyo ninachokiomba kwa wasikilizaji wote wa AFM 92.9, kusupport tu mziki mzuri wa Injili. Sababu pia huu ni mziki mzuri wa Injili ambao watu wengine pia wanataka kuusikia. Yaani bila wao kunipeleka hapana, mimi siwezi kwenda. Yeah.
Ndio.
Ndio.
Sawa, na hivi meneja ulishaga mpata?
Hapana, niko na watu ambao wananishauri na kufanya kazi. Manager pale.
Kwa hivyo sasa unamwambia nini yule ambaye anataka kukushauri na kufanya na wewe kazi?
Tuwasiliane tu. Tuwasiliane.
Ndio, mwasiliane.
Yeah, tuwasiliane kupitia mitandao ya kijamii, namba ya simu, nafikiri nitakuwa rahisi, itakuwa vizuri zaidi nikitoa ili tukutane vizuri kwenye tukio. Na mimi tu niseme, yani niko wazi kufanya kazi yani. Siko kwenye mabano. Yeah.
Basi watajie ili uweze kuwaaga maana muda ushaisha.
Asante. 0687 34 08 89. Hiyo ndo namba ya MR Chuma au Fadhili Chuma. Yeah.
Umetaja haraka haraka.
Yeah, 0687 34 08 89. Yeah.
Hizo ndo namba za kukupata na kwenye mitandao
Instagram MR Chuma, official MR Chuma.
Official MR Chuma.
Yeah.
Chuma, asante sana kwa wakati wako. Karibu tena wakati mwingine.
Asante sana, asante sana.
Lakini kabla haujaondoka, lile teke hivi ilikuwa ni nini? Mweleka, teke, ngwara ama ilikuwa nini? Ukiwa kama mwimbaji wa Injili na Emmanuel Mbasha pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, Umelionaje lile tukio?
Yeah. Na tukio sio zuri. Sio zuri, lakini inategemeana na unajua kila mtu ana kifua cha hasira. Kwa hiyo inategemeana na Mbasha alimkwaza vipi yule jamaa.
Ndio.
Kwa hiyo sio nzuri, sio nzuri, haikupendeza.
Haya, yeye Chuma ameweza kuzungumza kwa upande wake, lakini nataka nikwambie tu kwamba hapa tutakuwa na Adam Chomvu, tutakuwa pia na Emmanuel Mbasha mwenyewe atakuja kuzungumza kuhusiana na lile tukio, ilikuwaje mpaka ikafikia hivyo, lakini yeye hatua gani pia ambazo anakwenda kuzichukua. Wewe baki tu hapa hapa 92.9 AFM kwa tofauti. Baadaye baadaye mimi nitakuja kukwambia ni nini haswa ambacho kilitokea. Na mtumishi wa Mungu kutoka kanisa la EAGT naona tayari.